Iko Mungu mbinguni.
Hata Mungu mbinguni anajua wewe ni mtu wa haki.
Hii ni kwa sababu bunge imeamua. Wacha Gachagua afanye nini?
Tutaingia tabu ile hatujawahi kuona siku nyingine dunia hii.
What Kenyans said on the public participation.
Kwa nini basi tusifungue namna ya kufanyia kila mwanasiasa aliyechaguliwa audit kama vile Gachagua amefanyiwa?
It's about to go down.
Iko Mungu mbinguni.
Hata Mungu mbinguni anajua wewe ni mtu wa haki.
This impeached parliament should have also taken into account what Kenyans said on the public participation.
Kwa nini basi tusifungue namna ya kufanyia kila mwanasiasa aliyechaguliwa audit kama vile Gachagua amefanyiwa?
Including making it worse by saying move it now to the constituency. It was even worse.
Ili tujue basi nani amechukua vitu ya umma kiholela na ni nani ameabuse nafasi yake kwa njia ambayo amefanya, ili tupate usawa basi kwamba tutawajibika sisi wote.
Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Juzi wewe ukajibu hakuna pesa yako ngam offshore.
Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni.
Sisi Uasin Gishu tuko na wewe bega kwa bega.
Mungu atafanya mapenzi yake.
Sasa
wanaenda kutoa Gachagua, hawawezi kutuelezea hiyo Adani na hiyo SHA.
Lakini kwa sababu bunge imeamua, wacha Gachagua afanye nini?
Tutaingia tabu ile hatujawahi kuona siku nyingine dunia hii.
In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha.
Waja wanakimbia kimbia umuhumu umuhumu, hawa ni mafishi.
Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5 na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini.
Ikiwezekana unaweza pea Mama Rachel. Yeye si mtribal. Sisi watu wa Mount Kenya hatukuhitaji tena hiyo kiti, peleka Sugoi.
Respective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima.
Impeach Ruto and get Gachagua for free. The two people waende pamoja.
Shongwa utakuwa kwa hatari na utakimbishwa na government na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida.
Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi.
It's about to go down.
Mimi nataka niwaulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Hey! What?
Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Ruto unasema wewe ni Mkristo.
Tena kama watu wa kanisa hawasikizani.
We utalia kutushinda.
Sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani?
Oscar Sudi alikuwa wapi?
Kila kitu ikifanyika Sudi, hata niliona wengine kotini Sudi. Sasa mimi jameni.
Oscar Sudi angepewa hiyo mswada yeye mwenyewe akelee kwa bunge. Why you want to conflict us with the Kikuyus?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
Unaona mama akilia hapa.
Please take care of your families. Those are the only people you can rely on.
Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well. Si ndio?
Exactly.
Na unatamani mtamaliza pamoja. Yeah?
Lakini hata mimi ninajua nilikuwa najiuliza how come.
Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamuuliza passenger ndio huyo ameporwa mali. Hey. Mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu, ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine.
Dismiss.
Mnaendelea, unaona sasa jamani, tukiendelea hii safari hii gari haifiki pahali inatakikana kufika.
You know you can be prosecuted for that.
Eh?
You know you can be prosecuted for that.
Si ndio hivyo? Inafika wakati unasema ai, hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, Hapa hakuna kitu tutabadilishana. Kwa sababu tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake. Kuna gari ya hata ya kupatiana.
Yesu!
Sijui kama mnanielewa jameni. Nilisikia wengine wakisema, nikasema unajua mimi sipendi kutusi mtu yeyote.
Hey! Nkata atoge.
Lakini kuna mengine unaweza kukubaliana na mtu, mengine unakataa. Tuliambiwa siku ingine ya kwamba ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fiki. Nikapiga makofi sana, nikasema hiyo ni point. Hiyo ni point mzuri sana.
Hawa waliobewa ndio wamegeuka, ndio wanatukula sasa.
Government is their own people.
Allah.
Government is their own people.
Sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president.
Sirani mkubwa Benny Hinn. Tangu akuja hapa akatabiri uongo uongo hapa. You lied Kenya, you said Kenya is a precious country. Precious country. Hey. Tangu utoke hapa what happened? Muongo yule. Alipotoka hapa ameenda akafanya divorce, akaachwa na mke wake.
It's about to go down.
Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike achukue.
Imagine.
Kufa makanga, kufa driver.
Niko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Na tunaendelea.
Na hatutatoka hapo pia.
Najua wengine wanajaribu kuniuzia uoga mimi.
Ile kitu ambayo inatoka out of that will not be there.
Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president.
Sirani mkubwa Benny Hinn. Tangu akuja hapa akatabiri uongo uongo hapa.
Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele.
Me I'm 70, he can do me nothing.
Really?
You lied Kenya. Benny Hinn, return my 10,000.
Kama hii kiti itapotea sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari.
Ile nilikutolea sadaka. Benny Hinn said me my money.
Oh my God.
You lied Kenya, you said Kenya is a precious country. Precious country. Hey. Tangu utoke hapa what happened?
Last year tulikuja hapa ile mwaka ingine tukawaita hustler. Tusiwaita kitu ingine.
We nyamaza.
This grammar na wao.
Badala ya kuambia watu ni umbwa, ni ng'ombe, ni takataka. Wewe ukaja kudanganya watu, mtu muongo yule. Alipotoka hapa ameenda akafanya divorce, akaachwa na mke wake. Prophet, because of that money. Ulikuja hapo ukachukua pesa zetu na kisugu yako hiyo, stupid. Sasa mpaka tukaonekana sisi si maprophet, yeye ndiye malaika. Sasa tangu atoke hapa mafuriko,
Oh God of mercy.
Nini takataka zote. Hawa waliobewa ndio wamegeuka, ndio wanatukula sasa.
Government is their own people.
Allah.
Government is their own people.
Ikiwezekana unaweza pea Mama Rachel.
Ati nani?
Mama Rachel.
Yesu.
Yeye si mtribal. Sisi watu wa Mount Kenya hatukuhitaji tena. Hiyo kiti peleka Sugoi.
Ala.
Those who went to court thinking that they will stop this, they have only helped us to make it better.
Mimi nakwambia uko na sheria.
We have no preferred candidates. We are there to uphold the will of the people.
Usaliti ni mwingi sana, lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba.
The thieves who are with us.
Hey!
Na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao, wezi mmesikia? Hapa kunao. Unaniangalia aje suspiciously?
Talk what you say.
Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
He promised Kenya
that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff.
What is this happening today?
It's about to go down.
If you are a thief, The thieves who are with us.
yeah. Hey!
Na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao, wezi mmesikia? Hapa kunao. Unaniangalia aje suspiciously?
Talk what you say.
Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
Hey, this pikin no kill me, this pikin no kill me. Small time, it go be this pikin no kill yourself.
If you are a thief, quit stealing.
Hey! Jojo! Hey, Joe! Hey, Joe!
Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need.
Excuse me.
Proverbs 13:11. Wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase it.
Yeah.
This verse is for the thieves, especially those who are in. Wezi mmesikia?
He promised Kenya
that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff.
What is this happening today?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
We're harassing him as if he's a terrorist.
Ikisemekana tuende nyumbani pia tuko tayari.
This is what we call dictatorial leadership.
Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii.
That is why we want WHO here. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?
Kiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
Mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi.
Usaliti huko upande mwingine sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana, lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba.
Those who went to court thinking that they will stop this, they have only helped us to make it better.
Mimi nakwambia uko na sheria.
We have no preferred candidates. We are there to uphold the will of the people.
Ilikuwa ni yako, sasa nimenyakua ni yangu. Kwa hivyo sasa wewe toka.
Prime Minister, umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu Kiboko Brigadier aliomba Rais William Ruto ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa, na rais akakubali apewe nafasi na wengine twende Kamiti.
If you are a thief, The thieves who are with us, Na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao, wezi mmesikia?
Yeah. Hey!
Hapa kunao. Mnaniangalia aje suspiciously?
Talk what you say.
Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
Hey, this pikin no kill me, this pikin no kill me. Small time, e go be this pikin no kill yourself.
If you are a thief, quit stealing.
Hey! Jojo! Hey, Joe! Hey, Joe!
Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need.
Excuse me.
Proverbs 13:11. Wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase it.
Yeah.
This verse is for the thieves, especially those who are in. Wezi mmesikia?
He promised Kenya
that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff.
What is this happening today?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
We're harassing him as if he's a terrorist.
Ikisemekana tuende nyumbani pia tuko tayari.
This is what we call dictatorial leadership.
Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii.
That is why we want WHO here. Alafu wewe unaenda huko kusema ati hii shamba ni yako. Shamba yako kutoka wapi?
Kiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
Mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi.
Usaliti huko upande mwingine sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana, lakini kwa wasaliti tunawaambia Hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba.
Ningetaka Prime Minister, umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu Kiboko Brigadier aliomba Rais William Ruto ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa, na rais akakubali apewe nafasi na wengine twende Kamiti.
If you are a thief, the thieves who are with us, Na wezi wenye wanatufuata kwa mtandao, wezi mmesikia?
Hey!
Hapa kunao. Unaniangalia aje suspiciously?
Talk what you say.
Ephesians 4:28. Nataka nisome tena ili wezi msikie.
Hey, this pikin no kill me, this pikin no kill me. Small time, e go be this pikin no kill yourself.
If you are a thief, quit stealing.
Hey! John John! Hey John! Hey John!
Instead, use your hands for good hard work and then give generously to others in need.
Excuse me.
Proverbs 13:11. Wealth gained hastily will dwindle, but whoever gathers little by little will increase it. This verse is for the thieves, especially those who are in. Wezi mmesikia?
He promised Kenya
that I will not allow, for example, my running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff.
What is this happening today?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
We're harassing him as if he's a terrorist.
Ikisemekana tuende nyumbani pia tuko tayari.
This is what we call dictatorial leadership.
Na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe.
Ruto unasema wewe ni Mkristo.
Tena kama watu wa kanisa hawasikizani.
We utalia kutushinda.
Sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani?
Oscar Sudi alikuwa wapi?
Kila kitu ikifanyika Sudi, hata niliona wengine kotini Sudi. Sasa mimi jameni,
Oscar Sudi angepewa hiyo mswada yeye mwenyewe akelee kwa bunge. Why you want to conflict us with the Kikuyus?
Friends abandoned us. Business associates betrayed us.
Unaona mama akilia hapa.
Please take care of your families. Those are the only people you can rely on.
It's about to go down.
I want to tell you Rachel Ruto. Unaona mama akilia hapa.
Ni wa kanisa.
Na wewe Rachel Ruto unasema wewe ni Mkristo.
Tena kama watu wa kanisa hawasikizani.
We utalia kutushinda.
Sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani?
Mnataka kurudi kwa moto ama mnataka kuokoka?
Gachagua ameoa pastor. President ameoa bibi yake ni wa kanisa.
Yesu!
Unajua wale ambao wameokoka wanatakikana kutuonyesha ya kwamba wanakaa mzuri.
Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss? Anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya. Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia?
And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Friends abandoned us. Business associates betrayed us. But family will always be there for you. The story of
Akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo. Akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive.
Ili tuone ya kwamba kuna mbinguni baada ya hapa. Sasa kama wao wanapigana, mimi ninaona ya kwamba mbinguni ina shida.
Hey! Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu.
Samoei Ruto.
Sasa
unatumia Wakamba vibaya kama suruali ya ndani.
Continue.
Unapeaje Mwengi Mutuse mswada pelekwa impeachment ya Gachagua kwa bunge? Mbona ukupea Wakalenjin wenzako? Kwani Wakalenjin wachachaguliwa wabunge? Oscar Sudi alikuwa wapi?
Kila kitu ikifanyika Sudi, hata niliona wengine kotini Sudi. Sasa mimi jameni,
Oscar Sudi angepewa hiyo mswada yeye mwenyewe akelee kwa bunge. Why you want to conflict us with the Kikuyus? Wakikuyu ndio ni mashemeji wetu na sisi hatuwezi support hiyo ujinga.
Mlisema mimi sikwenda shule hii maneno ya kotini na nini mimi ninajua aje.
Wewe Sudi. Dismiss. Wewe kwanza hukusoma wewe.
Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako.
Mimi nimeona mbinguni kuna shida kubwa.
Sababu Biblia inasema ya kwamba
It's about to go down.
mpende jirani yako kama una. Alafu inasema wawili hawawezi enda njia moja kabla hawajakubaliana. Tuambie hao wawili walikosania wapi?
Sijui.
Na kama wakati Uhuru alikuwa na kulikuwa na
Na maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Si Kasamueli huyu.
Bunge is doing the right thing.
Kasamueli ni yule niliona akisema
Gachagua.
Maandamano reloaded.
Kuna mtu hana kwao.
If you resign and we work on saving Kenyans from this sham that is the presidency and the bullies that are around there.
Waliguza mlima na si wanaguza wakiwa kwa ile nyumba pale. Si ndio tuliingia last time.
We will stop you. We will stop you. We will stop you. We will stop.
Si ndipo wanafanyia mambo yote. Na nyumbani hakuna madawa, hakuna mabarabara, lakini kazi wanaweza ni kufanya impeachment ya Riggy G. Na venye tunajua kuguza Riggy G ni kuguza mlima.
I've never seen stupid MPs who can go to the parliament at MP.
Order.
Allah.
Sasa wewe kijana kutoka Embakasi East. Sasa wewe unaniona kama mjinga sana.
We nyamaza, hujatajwa.
At least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway.
Yes. Nasikia kama naweza enda kukaa kwa mwezi ama naweza enda sijui kwa mlima gani nikae huko.
Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu.
Pull up nigga, pull up, pull up, pull up, just pull up.
Ingekuwa si impeachment, hamungeita watu huku. Hatungeitwa leo.
Majenzi. Tuko nyuma yenu.
Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini.
Wakenya tunasema bila uoga. Kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, William Samoei Ruto pia home.
Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia.
Shindwe.
Na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe.
Seriously.
Mko na pesa mtupe chakula tushibe ifike hiyo 5.
Meni, msiniite majina mara Zakayo mara nani.
Bila chakula tunatoka hapa saa 6 twende home. Mtuite tena tutoke saa 5 twende home. Mtuite tena tukose kukuja.
Too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuongezea pesa zingine.
Kwani nini? Na kama mnataka sasa mjue opinion yangu sasa. Opinion yangu kama Caroline Chemto. Kama Caroline Chemto. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana pia ma MP waende. Hata ma MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea.
Waende pamoja.